Hesabu tena. Ehe. Safi, mbili. Vingapi? Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimefanikisha watoto wengi na hata walimu wenzangu wameanza kuimitate tabia, wameanza kuchukua tabia zangu, wanafanya kama mimi. Na hiyo issue ya KK hapa shuleni kwetu haipo. Yaani watoto wasiojua kusoma na kuhesabu haipo. Na kama tunawapata wapo, kwa sababu kama ulivyoona kuna watoto wenye changamoto moja darasani wapo. Alama kuongeza iko wapi Nyakao? Hapa. Safi sana. Sikufundishwa hii elimu ya awali. Mimi nilifundishwa elimu msingi kuanzia darasa la kwanza, la pili mpaka la saba. Mimi nimesoma all subject. Kwa hiyo masomo hayo ambayo nimeyasomea yaliniongoza tu kusoma kufundisha masomo ya kawaida. Lakini baada ya kuingia kwenye hii shule nikasema mimi nina hiyo hali ya kupenda michezo. Kwa nini nisifundishe watoto? Kwa hiyo mkuu aliponipa nikaona ni kawaida kwangu. Japo niliona ni majukumu mazito kwa sababu kumfundisha mtoto ambaye pia yuko kwenye lugha mama, tena darasa ya chini, afu sijawahi kuzoea, nilikuwa najua ni wabibi wa babu au mama wa katikati. Lakini mimi kijana nitawezaje? Lakini nikasema hili naliweza. Twende sasa. Imba tena. Kipawa ukiongeza na elimu vinakufanya unakuwa juu sana. Mimi nimeenda kuwafundisha watu, kuwaelekeza watu wenye elimu yao pia, wenye masters, wenye PhD, wenye daktari wa heshima. Walinisikiliza kwa tamko ndio la waziri, lakini mwalimu kutoka huku kijijini nina cheti. Walinisikiliza, wakaona mbinu zangu na wakanipa pongezi. Penye changamoto kama mwalimu wanaambia hapo rekebisha hivi, uko vizuri. Na mpaka hapo nikawa mkufunzi wa kitaifa. Kwa hiyo na maana hapa sasa hivi nina ukufunzi wa kitaifa kwa upande wa walimu wenzangu kuwafundisha mashuleni. Ualimu ulikuwepo tangu zamani, hizo mbinu za kucheza na kuimba, ila hazikuwepo kama sasa. Sasa hivi sisi walimu sasa hivi ni new school, vijana tuna nguvu, tunaweza kutenda, tunaweza kushawishi. Achana na wale wazee wa zamani ambapo walikuwa wanapelekwa kwa sababu ya hekima na busara. Sisi tuna nguvu pia, tuwe na hekima na busara. Kwa sasa hivi tunasema new school, ndio maana nimeupeleka kwenye media uonekane. Walimu wenzangu wengine vijana wanaokata tamaa kwamba kazi ngumu, sina nini, tuko vijijini. Media ina power, ukiwa vijijini kokote pale unafika na unaonekana. Mimi nilitumia kipaji changu, ualimu wangu niliopata nikausubstitute. Ualimu ni sanaa, nikaingiza sanaa yangu ikakubalika.